Yapitia, ila kuna kitu kimoja kakiweka shekhe hapa chini, kakiita tanbihi, yaani mtu achukue katika akili yake hiyo aweke, kutokana na masomo tuliyojifunza kwenye aya zilizopita za mauaji ya makusudi na ya bahati mbaya na masala ya kuwaweka watu katika utumwa yalivyochukua nafasi kwenye fidia au kafara ya kosa la mauaji. Lengo la Uislamu ni kwamba kuondosha utumwa. Utumwa si kitu kizuri. Kwa hiyo adhabu nyingi kama hizi, mtu kala mchana mwezi wa Ramadhani anaambiwa aache huru mtumwa, kaua kama hivyo kwa bahati mbaya, acha huru mtumwa. Ilikuwa ni njia ambayo inapunguza huu utumwa katika jamii ya watu binadamu. Kwa hiyo Sheikh katuwekea hii tanbihi, kuna kitu cha kujifunza. Kasema amara taala fil qatli al khata'i, Allah mtukufu ameamrisha kwenye kesi ya mauaji ya bahati mbaya, mauaji ya kutokukusudia, ameamrisha Allah katika adabu ya kosa hilo, bi'itaqi raqabatin mu'minatin, kuacha huru mtumwa Muislamu. Huyu Muislamu alafu atakuwaje mtumwa wa mtu? Kwa hiyo aachwe huru mtumwa Muislamu. Walhikmatu fi hadha, na hikma ya Allah kutoa adabu hii, wallahu a'lam. Kaweka hapo Sheikh maneno wallahu a'lam, kwamba hata haya atakayoyasema hapa inawezekana ni vinginevyo tofauti na hivi, Mungu ndo anayejua zaidi, lakini yeye anasema walhikmatu fi hadha, hikma ya Allah kuweka sharia hii, annahu lamma akhraja nafsan mu'minatan, wakati huyu muuaji kaiua nafsi iliyoamini, kamuua mtu mu'min. Muuaji ingawaje kaua kwa bahati mbaya, kaua mtu mu'min, kapunguza idadi ya waumini Waislamu, nguvu kazi kaitoesha. Kasema kwanza, wallahu aalam, annahu lamma akhraja nafsan mu'minatan, huyu muuaji kwa sababu kasababisha mauaji ya mtu mu'min, min jumlati al-ahyai, kaitoa nafsi moja katika jumla ya watu walio hai, kasababisha ikafa. Lazimahu an yudkhila nafsan mithluha, analazimika aingize nafsi nyingine mfano au nafasi ya ile aliyoiondoa, fi jumlati al-ahrari, katika jumla ya watu walio huru. Mazingira ya utumwa yalipokuwepo, mtumwa anakuwa hana hadhi ya mtu huru, binadamu kamili, awe mwanamme au mwanamke. Utumwa umemfanya awe mtu duni. Sasa kwa sababu muuaji kasababisha kifo cha mtu huru Muislamu, anatakiwa basi aingize tena katika jumla ya watu walio huru mtu huru mwingine. Idh, kwa sababu inna itlaqiha, hakika ya kumkomboa mtu kutoka kwenye utumwa, inna itlaqiha min qaidi arriqi, kuitoa nafsi ya mtu aliyekuwa utumwani, kumkomboa kutoka kwenye utumwa, ihya'ul laha, ni kama mfano wa kumuhuisha mtu. Alikuwa utumwani, si mtu mwenye hadhi kamili ya mtu huru. Wewe umtoe kwenye utumwa awe mtu huru, uongeze idadi ya watu. Sisi tunaimbiwa wimbo, watu wamekuwa wengi, punguzeni kuzaa, punguzeni hivi. Wingi wa watu ndo mafanikio ya taifa, lakini wingi wa watu unaenda na ubora wa watu wenyewe. Wawe wengi lakini wenye akili, wachapakazi, wana maarifa. Hata Banu Israili waliambiwa, thumma radadna lakumul karrata alaihim, baada ya nyinyi kudhibitiwa kutawaliwa na wakoloni, Tukakurejesheni tena nguvu ya utaifa wenu. Radadna lakumul karrata alaihim, tumekurejesheni tena chansi ya kujitawala wenyewe, mukawaondoa hawa wakoloni wenu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, tukakuongezeeni mali na watoto, yani mkazaliana tena sana. Kama mmetawaliwa, watawala wanasema hatutaki muongeze kizazi. Firauni si alikuwa anawaua watoto wana wa Israeli wasiwe wengi. Allah anasema tukakuondosheeni ukoloni, tukakupeni uhuru, tukakuongezeeni mali, mkafanya kazi sana, mkawa na mali nyingi, tukakuongezeeni kizazi, taifa lenu likawa na population kubwa. Si unaona neema hizo Allah alivyozitaja? Watu wanasema wao mmekuwa wengi. Wingi wa watu sio tatizo, Allah hajashindwa kuwaruzuku viumbe wake. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Tatizo ni kwamba kuna watu wanaoitwa watawala wana nguvu ya kufanya waliowatawalia wanavyotaka. Kwa hiyo mtumwa anakuwa kamilikiwa, katawaliwa, hayuko huru. Kama kwenye watu huru umemuondoa mtu, basi mtoe kwenye utumwa huyu mtumwa. Muislamu aliye utumwani mlete kwenye uhuru. Ndo hikma yake. Wal abdu raqiqu fil islami, mtumwa aliyeko utumwani kwenye Uislamu, lakini si mtumwa wa mtu kamilikiwa kama alivyokuwa Bilal ibn Rabah na wengineo. Al abdu raqiqu, mtumwa aliyoko kwenye kifungo cha utumwa kamilikiwa na mtu, fil islami, katika Uislamu, lahu min alhuquqi ma laysa lil ahrari fil umami al ukhra. Huyu mtumwa Muislamu kwenye Uislamu ana haki zake kwenye jamii ya Kiislamu, haki ambazo hata huyo mtu huru kwenye umma nyingine hanazo. Wako watu wanaishi kwenye mataifa yaliyoendelea, lakini wako ovyo kabisa, haki nyingi wamebanwa, wananyimwa. Uislamu umempa hata mtumwa haki zake zimezingatiwa na anastahiki apewe. Ndio wanachosema huyu bwana. Wal abdu raqiqu fil islami, mtumwa aliyemilikiwa kwenye Uislamu, lahu min alhuquqi, anazo haki zake alizopewa na Uislamu, ma laisa lil ahrari, haki ambazo hata walio huru hawazipati, fil umami al-ukhra, kwenye umma nyingine za watu wasiokuwa Waislamu. Wanawadhulumu watu, wanawakandamiza watu, watu wanafanya kazi, kipato chao robo au nusu kinachukuliwa, kodi zisizokuwa na vigezo. Uislamu umehimiza uadilifu, kwa hiyo hata haki ya mtumwa imezingatiwa. Walaisa adallu ala dhalika min qawli, walaisa adallu min dhalika min qawlihi ta'ala, kwani hatupati dalili ya hilo kwamba Uislamu umempa mpaka mtumwa haki kuliko haki kama hizi anazonyimwa mtu huru kwenye umma za watu wasio Waislamu. Dalili kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fama alladhina fudilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Hawa wanaosema Mungu anamshirika, Mungu ana wenziwe, Mungu ana hivi, Allah akajitangazia kwamba yeye ndo kaumba na vilivyoumbwa vyote ni vitumwa vyake. Watamfananishiaje Allah kuwa ana wenziwe, wampe shea na wengine kwenye haki za kuabudiwa, haki za uungu wake? Wao wenyewe halistahamili hilo. Ndo anavyosema kwenye hii aya, iko kwenye sura ya 16, Suratun Namli. Famalladhina fudilu, haimkiniki kwa wale wenye maisha waliofadhilishwa, yani wana maisha mazuri, wana mali, wana hivi, haimkiniki kwa wenye maisha waliofadhilishwa, biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum, kwamba zile riziki walizomilikishwa wao wazigawanye kwa watu waliomilikiwa na mikono yao ya kuume. Yani mtu kamiliki watumwa, alafu aseme mimi nina mali nyingi, mali yangu na watumwa wangu tutagawana sawa sawa, au nitawapa asilimia fulani ya mali yangu.
Kuna tajiri gani anafanya hivyo kwa mtumwa wake? Hasa Allah vilivyomo ulimwenguni vyote ni vitumwa vyake. Vipi kuna vitu katika vitumwa vyake mvifananishe na yeye? Mseme sanamu hili ni Mungu, pango hili Mungu wetu, hichi Mungu wetu. Hivi viumbwa mtavifananishaje na Muumba? Mbona nyinyi hamjifananishi na watumwa wenu? Mmefahamika? Kwenye maslahi tu, achilia mbali madaraka na mamlaka, kwenye maslahi tu kwamba mimi nimemiliki mali nyingi, basi kidogo nigawe, niwagaie watumwa wangu. Mbona nyinyi hata hili hamfanyi? Ndo kachukua dalili kwamba watu wasiokuwa na dini imani yao kwa viumbe wenzie mpaka binadamu inakuwa ndogo, wanawadhalilisha wakawatreat kama wanyama. Kwa hiyo mtumwa hana haki kwenye jamii nyingine yoyote isiyokuwa ya Uislamu tu ndo umezingatia haki zake kama binadamu, kama muumini. Mbona hawafanyi waliofadhilishwa zoezi la kurejesha kidogo katika vile ambavyo tumewamilikisha au tulivyowaruzuku, wakawapa watu waliomiliki mikono yao ya kuume, watumwa wao, fahum fihi sawa, ili wawe sawasawa kwenye umiliki wa mali? Hawafanyi hivyo. Kwa nini wachukue hisa za Allah wazigawe ovyo kwa viumbe wake, waseme na huyu Mungu na huyu Mungu na huyu Mungu? Mbona wao hawakubali? Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama fi maradhihi alladhi mata fihi. Dalili nyingine ya kwamba mtumwa katika Uislamu ana haki na anathaminiwa ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoitoa kwenye maradhi ambayo ndiyo aliyokufia. Yale maradhi ambayo ndio ndo sababu ya mauti yake Mtume, bado alikuwa anazingatia maslahi ya umma wake, haki za watu. Kwa hiyo kasema maneno na saha zake zipo mpaka leo. Wakati anataka kuaga dunia, anawahusia waliokuwepo wafikishe wasia huo kwa wengineo, na sisi ndo tunausoma hapa. Yuko kwenye maradhi Mtume, lakini anasema as-sala, as-sala, enyi umma wangu msidharau sala. Allah Allah, sala sala sala, hifadhini sala. Wama malakat aimanukum, na muangalie haki za wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume, watumwa wenu. Hifadhini sala na mjue haki za watumwa, watu waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. La tukallifuhum, hawa watumwa wenu musiwakalifishe ma la yutiqun, kazi zilizo nje ya uwezo wao. Seme huyu mtumwa wangu lazima atafanya hii. Usimpe kazi ambayo una hakika hii binadamu haiwezi, wewe mwenyewe inakushinda, lakini kwa sababu tu cha sababu ya kigezo, huyu mtumwa tena hata akifa basi, msifanye hivyo. Sasa huyu kiongozi yuko kwenye maradhi ambayo yaliyomtoa duniani, anahusia wasia kama huo: msidharau sala zenu ambayo ni mahusiano baina yenu na muumba wenu, na kuweni waadilifu mpaka kwa watumwa wenu, watendeni haki. Ustaarabu mwingine, utamaduni mwingine wa taifa gani uliozingatia haya kama si Uislamu peke yake? Amemaliza kusema Shekhe, wa man yataliu ala muamalati azanuj, mtu anayeweza kuona muamala wa hawa wanaoitwa niggers, watumwa waliokuwa wa zamani wa Afrika walioko nchi za Ulaya, fi Amrika, kama Marekani kwa mfano, wale watu weusi walioko Marekani, kama unaona maisha yao na jinsi wanavyokuwa treated, wanavyodili nao, yattadhihu lahu jaliyan, anayeona maisha ya Waafrika walioko Marekani itamuia wazi hoja yetu, iko wazi, haitaki utafiti. Sihhata ma naqulu, ataona wazi wazi usahihi wa tunachokisema. Yani kuna mauaji tu ya kiholela holela, wanadharauliwa, wanadhulumiwa, na wakati ni raia. Sasa hivi hakuna utumwa wanavyosema, lakini hamumpi zile haki zake za kiraia, bado wanabaguliwa. Ukitizama maisha ya wale watu haswa kwenye taifa la Amerika, utaona wazi hichi tunachokisema.
Wa hiya al-umamu al-gharbiyya, angalia na hizi jamii za watu wa magharibi, nchi za magharibi zote. Tahrumu istihraqi al-abid, wanaharamisha kuwatia watu utumwani, wanasema hakuna kufanya mtu mtumwa. Fi hini annaha tastariq al-ahrar, wao wanalaani, wanapiga vita utumwa wanavyosema nchi za magharibi, lakini wao wanawatia utumwani mataifa, makabila, nchi mbalimbali. Wao wanafanya hilo jambo. Watahrimu istihraq al-afradi, wanaharamisha kumtia utumwani mtu mmoja mmoja, yani mtu kumiliki mtumwa. Wanasema hili dunia haikubali sasa hivi, lakini wao kama mataifa, tastariqu aljamaati, wanawatia utumwani watu wengi, makundi ya watu wanawatia utumwani. Wal umam, na umma nyingi za makabila mengine wanayatia utumwani. Washuub, kuna mataifa yasiyokuwa yao ya magharibi wanayatia mataifa kwa mataifa utumwani. Bismi listimar, kwa jina la ukoloni. Hata nchi zetu nyingi za Kiafrika zilikuwa ni makoloni ya nchi za magharibi. Je, walipotawala hao wakoloni kwenye nchi kama hizo nyingi, waliwatendea haki raia wa nchi hiyo sawa na raia wa kwao? Walikuwa ni kama watumwa wao tu, hawakuwa na haki kwenye nchi zao. Kwa hiyo wamewatia utumwani watu wengi, lakini midomoni mwao wanajidai kupiga marufuku utumwa, mtu asimiliki mtumwa, lakini mataifa yao yameyafanya mataifa mengine kuwa ni watumwa wao. Wamewatia watu utumwani, mataifa, makabila, bismil istimari, kwa jina la ukoloni. Walintidab, na kwamba kuna watu walikuwa wanatawaliwa na Uingereza. Uingereza iliposema tunatoa uhuru, jitawaleni wenyewe, wamepewa uhuru kwa mkono wa kulia, wakanyang'anywa kwa mkono wa kushoto. Bado wanabaki wanatawaliwa na Uingereza tu indirectly. Makoloni yote yaliyokuwa ya Uingereza yameundiwa jumuiya inaitwa ya Commonwealth. Kwa hiyo maamuzi yote ya nchi za Commonwealth yako Uingereza. Sasa hivi ndo sura ya watu wanavyofanya. Fa aina hadhihi alhadarati almazuma, ustaarabu gani unaodaiwa kuwa pana ustaarabu hapo? Kwamba watu wa Ulaya wastaarabu, wameendelea, wana haki za binadamu, wanaishi. Uko wapi huo ustaarabu wanaofanya? Walmadaniya, na uzalendo azaifa wa udanganyifu, uzalendo bandia na ustaarabu usiokuwa unakidhi vigezo. Utalinganishaje ustaarabu wa nchi za magharibi min hadarati lislam na ustaarabu wa Uislamu? Havifanani. Uislamu ndio uliokuja kuleta ustaarabu duniani, ukazingatia haki mpaka za wanyama mpaka za wadudu, seuze binadamu ambao wako utumwani. Uislamu ndo mfumo kamili uliokamilika. Kwa hiyo Uislamu ndo ulioleta ustaarabu na Uislamu ndio uliozingatia almadania, uzalendo wa watu, asadiqa, uliokuwa wa kweli kabisa, allati hararat shuuba. Ustaarabu na uzalendo wa Uislamu umeyaweka huru mataifa mengi tu yaliyokuwa yako kwenye ukandamizaji. Wal umam, Uislamu umewaweka huru umma nyingi tu za watu sehemu mbalimbali ya dunia. Wal afradi, na pia Uislamu umewapa uhuru mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mataifa, makabila, mtu mmoja mmoja, Uislamu umezingatia haki zao, sio hawa wanaodai kwa maneno matamu, lakini vitendo vyao tofauti na wanavyosema. Hiyo ndo tanbihi yake Shekhe kaweka hapo. Tunaingia kwenye aya ya nambari 97. Allah amesema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hakika ya wale watu ambao wanafikwa na mauti, malaika wanakuja kuchukua roho zao wakati wa kufa, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni waovu, wamedhulumu nafsi zao.
Yani umeishi Muislamu, umefanya mambo ya Kiislamu, lakini unakuja kuchukuliwa roho yako dhalimu wa nafsi yako. Ulikuwa Muislamu jina tu, au mazingira unayoishi ya Waislamu, na wewe ukaorodheshwa, roho inachukuliwa, uko nje ya mila ya Uislamu. Yani kivitendo wewe si Muislamu, lakini kwa sababu ya location, mahala unapoishi pa Waislamu, jina lako umepewa la Kiislamu, lakini vigezo vya Uislamu mbele ya Allah huna. Roho yako inachukuliwa. Hao wanaochukua roho wanakujua wewe ni mtu uliyedhulumu nafsi yako. Hao ndo wanaozungumziwa kwenye hii aya. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu, watu wanaokuja kuchukuliwa roho zao na malaika, dhalimi anfusihim, wakiwa wanakufa si Waislamu wazuri, wamedhulumu nafsi zao. Qalu, wale wanaochukua roho malaika huwa wanawauliza hawa watu, fima kuntum, ilikuwaje nyinyi mnakufa hivi? Mmekutwa na nini? Mlikuwa kwenye amali gani? Kwenye mazingira gani mpaka mkafa hivi? Qalu, wenye kufa watasema katika mazingira hayo, kunna mustadhafina fil ardi, sisi tunakufa hivi kwa sababu tulikuwa tumekandamizwa katika nchi hii. Watawala walikuwa hawataki udini, na sisi kwa kupenda kuishi kwa amani tusibughudhiwe, tukaacha udini. Kwa hiyo tulichukua amri za wanadamu tukaziacha amri za aliyeumba wanadamu. Kunna mustadhafina fil ardi, si tulikuwa ni raia tunafata amri za mamlaka, sisi watawaliwa tu. Roho ndo inachukuliwa, hana muda tena. Anaulizwa ilikuwaje, mbona hivi matokeo yanakuwa mabaya? Anasema mimi nilikuwa ninatawaliwa, watawala hivi ndo walivyotaka niishi, na yeye akawakubalia mpaka muda unaisha, anakufa. Kafa kwa kuwaabudu watawala, hakumwabudu aliyewaumba watawala. Qalu, wale malaika bado watamuuliza, japokuwa ndo roho inachukuliwa, watamuuliza huyu mtu, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani kama hapa ulipoishi ulikuwa unakandamizwa, hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana tu, ina eneo la kutosha? Si ungehama hapa unapokandamizwa, huruhusiwi kuabudu, ukenda kunakoruhusiwa kuabudu? Mbona unakufa umejidhulumu? Alam takun ardullahi wasi'atan, kwani ardhi ya Allah si pana tu, si ilikuwa na eneo la kutosha? Hapa ulipopigwa marufuku kuswali, kuvaa nguo, kufanya hivi, kumtaja Mungu wa kweli, si ungehama ukahamia kwengine kwenye ardhi ya Allah ambapo ungekuwa na uhuru wa kufanya ibada zako? Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Allah kwani si ilikuwa na eneo la kutosha? Muhame mahala pasipo na uhuru, muhamie kunako uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kuna watu katika sisi huwa tunafikwa na mazingira kama haya. Unachukuliwa na mazingira, unaishi kwa mujibu wanavyoishi watu, ili upate salama yako, nafuu yako, usemwe vizuri, usifiwe, watu wakusifu, yule Muislamu poa. Ma ukawa Muislamu unayempwekesha Allah, utaitwa Muislamu mkorofi, siasa kali, mdini na mambo mengine. Sasa ukiyakataa hayo, inabidi uridhie wanavyotaka watu. Lakini siku ya kufa hata malaika wanaochukua roho watakushangaa, kwambia ilikuwaje ukawa hivi? Mimi nilikuwa natawaliwa na watawala hapa hawakuwa wakataka mambo hayo ya kumwabudu Mungu mmoja peke yake, na wao lazima walitaka waabudiwe. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Allah si ilikuwa pana, ina eneo la kutosha, si mngelihama mkahamia pahala ambapo mnaweza kufanya ibada? Faulaika, watu wanaokufa hivi, watu ambao wanaishia mwisho kama huu, ma'wahum jahannam, mafikio yao ni moto wa jahannam. Waislamu walikuwa, lakini hawakuwa na nafasi ya kuabudu kwa sababu wanawaheshimu, wanawapenda, wanawatii watawala wao, lakini hawampendi, hawamuheshimu na hawamwabudu muumba wao.
Faulaika ma'wahum jahannam, watu kama hawa mafikio yao huko wanakokwenda ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya sana mtu kuishia huko.